Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na muda huu tunakuletea update za matukio mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni issue ya corona ambayo sasa hivi imeendelea kuitikisa dunia. Na nchini Tanzania leo kuna taarifa mpya ambayo imetolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na issue ya corona, na kubwa zaidi ni visa vipya vya virusi vya corona COVID-19 vimeongezeka maradufu, na sasa hivi ndani ya saa 24, tukiachana na taarifa ya jana ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alitangaza visa 56, leo visa vipya vimefika 88, na huku kifo kikiwa kimoja na jumla ya vifo vikiwa vinne na waliopona wamefikia 11. Na taarifa iliyotolewa leo na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, waziri mwenye dhamana ya afya, naomba nikusomee taarifa ya wizara kuhusiana na sampuli zilizochukuliwa, na taarifa inasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: kwa mujibu wa sampuli zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya Jamii tarehe 13 15 Aprili mwaka 2020, wizara inatoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 29 waliothibitika kuwa na ugonjwa wa corona COVID-19 nchini Tanzania. Wagonjwa hawa wote ni Watanzania. Kati yao 26 wapo Dar es Salaam, wawili wapo Mwanza na mmoja anatoka Kilimanjaro, na wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa hapa unaendelea.